Yeah.
Siku hizi hakuna wasanii. Wasanii walikuanga like people since
Siku hizi ni maceleb.
Unanyonga John hadi inakuwa tu John.
Unanyonga aje na condom?
Hey.
What?
No.
Rainmaker.
I feel like today,
Hey, rainmakers ni wengi siku hizi wewe.
Hey! Marainweka we.
Mark, they expected you to leave a mark.
Goi.
Oh, unto you ilikuwa kadogo.
As long as amenyamba mbele yako hapo ndio unajua mapenzi sasa.
Hapo ndo unajua umependana.
Hiyo pressure last minute ndio unipatia morale.
Of course, mbona ufanye kazi mapema?
Mtu fikiria.
Nunua haga, mdomo ni bure. Mi kwanza sikuwa najua yeye ngorota hivi, mimi siwezi lala na mtu anangorota kama tingatinga usiku.
Ni shit. Hiyo.
One has to go.
One has to go. Tightness.
Tightness, wetness, cleanliness.
Moja iende.
Watagwan, watagwan, my people. Welcome to another episode of Ma-Foreign. Kwa iko nami ni Mugwanja aka Uncle 7.
I go by the name Cheche 25 Flow.
Naitwa Josh.
You already know it's your boy being real. I'm out here. You know what time it is.
Aziz, Aziz ndio Ma-Foreign.
Msanii amerudi.
Msanii amerudi
You already know.
Amerudi tena.
Eh?
na ni kama amerudi na changes.
I know, I know, I know.
Ako na giza, tuko na giza.
I had to implement several things.
Msanii
Nikasema before nirudi, make some changes for me.
Lazima to make changes.
VIP treatment.
manze
Unajua wasanii tulivyo.
You're the first one to enjoy this one.
alisema hataki kuonekana na sisi kwa angle moja, tafadhali. You guys, mnaniharibia jina. Yaani badala ya tujenge msanii, yeye ndo anatujenga.
Alisema he wants his own angle.
Unaona eh?
Can you imagine?
Bana.
Oh yeah.
But anyway, ni aje wakuu?
Blessing us with niaje.
Tuko poa, tuko poa.
Mko chonjo.
Tuko chonjo, another sad week pale Kenya.
Manze.
Another very very sad one. Like vitu tu hata kuna story ingine nimesikia leo niko like, hey, aje. Kwanza hii fresh, kuna apparently this ka 5 mtoto wa class 5 alikuwa dem, alifukuzwa chuo juu lunch fees zake hazikuwa zimetosha. So on her way kufukuzwa kwenda home, sijui watu wagani wakamshika wakambaka msee.
Oh shit.
Msee ni sad. Sasa hawa sijui kama wameshikwa. Hiyo ni like developing, so like imehappen tu jana. Hizo sides za Murang'a, Nyeri, blah blah. So mimi niko like watu ni wanyama, watu hawana utu anymore.
But sasa, do you know the sad thing?
It's crazy.
Ilikuwa na watch nini kina Phil walikuwa wamepigana kina Mkuru. Ilikuwa nasema in Kenya, I think 1 in every 3 women has faced some form of either sexual abuse ama domestic violence.
Hey, that's 1 in 3 msee.
1 in every 3.
That's actually diabolical.
Msee.
That's
That's a high statistic.
That's diabolical for real.
That's crazy.
That is a high statistic, yeah.
And mostly na feel inachangiwa na from the African setting ya tuko nayo, from the cultural practice mostly, because wazee wanawake walikuwa from way back. Not that I'm trying to, mostly because huku mazee like watu wamechukua whatever walikuwa wanaonanga before watu wanafanya hizo, like unaona mwanamke ana say before.
Yeah.
So bado still kuna watu wanachukua hizo those like those hizo maanani,
Wanaenda na hizo maanani.
Oh yeah.
yeah, so which is
Which is, I mean, in the day that we live in, msee, vitu kama hizo hazifai kuwa zina exist.
hazifai
Nika tu ma FGM, like that should not be a thing at this
But pia I feel like probably those happen kuna maybe mtu amefanya some statistics akajua like ni age gap gani hiyo inakuanga na that much violence like.
Oh yeah. Msee, so kitu moja ni kitambo watu walikuwa wamezoeshwa kwa watoi, literally watoi.
Yeah.
Yeah,
Yeah, that's very
Most of your
for sure.
true.
Oh yeah.
grandparents, if you ask them, they were married when they were 15, 16, wengine hata 12.
True. True.
Yeah.
So still up to date, some places huko mashinani bado wanafanya hivyo.
Yeah.
Yeah.
Wanalazimisha watu kuolewa.
Watoto wao.
Hata nilikuwa naambia, I was watching another documentary ya Mali. Mali, they are fattening their daughters from the age of 7 ndo waolewe by the time ako 12 to 15.
That's crazy.
Like mtoto anakunywa lita 4 za condensed milk every day na mkate peke yake to fatten them, to prepare them for marriage. That's all women are for marriage.
Hey, that's crazy.
But this is really depressing. Some of the cultural practices zinaendeleanga by the way.
Yeah.
Lakini I think,
By the hata sio peke yake, pia kuna mabuda fulani nilionanga pia like kwa wana feel like for them ku how they measure say supremacy within the community, how big unafaa ku how huge you are.
yeah, the stomach. Yeah.
Mazi unapata mabuda wanakunywa wana like
Uko na kitambi ingine
Wale
kitambi fulani
hapo ya.
zile matumbo zimefika huko. I think it's somewhere in, was it Ethiopia?
yeah.
I think it's South Sudan.
Ama ilikuwa
South Sudan.
South Sudan, South
South Sudan?
There is a place.
Yeah, I think South Sudan.
Sudan, South Sudan. Yeah, South
Yeah, South Sudan.
Hey, man.
Sudan.
Lakini, Joshua, I want to counter right to your point kwamba it's sad. Unajua sometimes Tukiangalia, where we're coming from and these cultures, I think us looking from the outside world, we can view it as sad kwa sababu of how we are brought up in our own cultures. Lakini I would be curious to know from their own perspective as them, is that something they cherish ama they also look down upon?
Oh, how do they?
Because if it's something that they've grown up with, when you grow up, seeing something and hearing about something, to you that's normal. And maybe they're okay with it, and that's how their tribe is. So I think just like how people from different cultures can look at a different culture and have their own opinions. Maybe we do, but maybe that's celebrated in their own culture as well.
Yeah.
So I'll be curious to know about that.
That is true.
I think that's the norm for them.
Yeah.
The same way if people that were born during slavery, they grew up knowing slavery was the thing.
Mm-hmm.
Yeah.
Exactly.
Iyo wanazaliwa, that's what happens.
Mm-hmm.
Wanaendelea tu na hiyo maisha.
They have no choice. Na wanajuanga if you don't do it, you're punished.
Yeah.
Yeah.
And they know no other way.
Yes.
That's all they know. That's a culture.
Yeah.
Yep.
But sasa, if you think about it though, msee, hata kama ni culture, kama binadamu tu, watu tu tunafikiria with our sane minds,
Yeah.
Mm-hmm.
does that seem okay even for the most uneducated ama the most illiterate person? Like, does that make sense?
Mm-mm. It makes sense at all.
I think there's some cultures that definitely don't make sense.
Hey, yo age difference nani ingine wazimu.
Now, as ndio tumesema from their point of view, for them they are comfortable doing that.
From because we're out.
Yeah.
Sisi tuko sisi maybe
I don't think it.
I think our wanaume is because they're the ones gaining, so there's no way what.
probably
No, you have to realize we are from the outside looking in. What about from the in looking in? Maybe a young girl at that age also like, hey, I want to get married. I want to have stability and all that stuff. I'm not saying that's how it is, but you have to realize our perspective is different from their perspective. That's one thing we also have to understand.
So these cultures, most of the time unapatanga hizi si places watu huenda shule, si places people do anything formal.
Mm-hmm.
Most of them either unapata ni nomads ama pastoralist, so wanakanga tu nyumbani.
Mm-hmm. Yeah.
Wanaume wanaenda either hunting ama kupeleka wanyama kuwazungusha. Wanawake wako nyumbani, kazi ni za nyumbani.
Yeah.
Mm-hmm.
So there's nothing like a job for them.
Yeah.
Yeah.
For them ni ile, and I mean, most of them are usually very communal in terms of being communal and having a community nini, they are very good.
Yeah, they're very, hey, hao watu wanakuanga community, like that's
That one I'll give to them.
Mm-hmm.
number one for them. That means everything, if I'm not wrong.
Yep.
Like,
Inamaanisha protection kwao.
Yep.
Like everything that they need is hao kunanga ati, oh, by the way, kuja nifanyie hii na hii, watakufanyia tu regardless.
yeah.
Yeah.
Alafu unapatanga wanaolesha hao watoto wakiwa wadogo because wanafaa kuanza kupata watoto, and most of them unapata wako na 14 20 children, na huyu wakati ameshika
Yeah. That's labor.
Akukudanger.
mimba sana, amechoka, analeta mwingine, same same, na inakubalishwa in those settings.
Yeah.
Na unapata the more you have, the more you're praised in the community, the more watoto.
Yeah.
Logic, I mean, so there's this logic here that the more kids you have, you have more people to help you work, more people to
The richer you look.
Yeah.
help you with everything, because na get wow our struggle na zile struggle si tunapitia living in, because for us we are living in the modern age.
Household chores. Yeah. Mm-hmm. True.
We are doing things according to vile zinafanyika. Tunaenda kazi, tunaishi kwa manyumba, tunalipa stima. Wao hakuna mahali wanalipa stima, hakuna mahali wanalipia maji, wanaendanga tu kuchota maji.
Mm-hmm.
Their only responsibility is to keep their families safe
Yeah.
Yeah.
na kuwatafutia chakula.
no.
So but bado siwezi jaribu
Do you?
I don't know. I have a question maybe
kujustify whatever it's.
Yeah.
from hiyo nini, hiyo point yako umesema, from ukicompare the two sides like of the coin right now tunaongelea, which unaweza prefer side gani individually? I just wanna, do you think as you could have thrived better in that African setting you used to have those like venye vitu zilikuwa zinapangwa and stuff, the way you have explained, ume express ukasema
Kuna hiyo community and stuff.
hiyo community and stuff and stuff. Na right now, whatever we currently, whatever the, if you compare the two sides,
But sa unajua mi perspective naweza iangalia nayo ni that
like what do you think, as an African man, where do you thrive best? Like, 'cause do you think hata hii yenye the current system that the modern system, it's a burden to us, ama do you think
Burden kiaje?
So cheki vile naweza,
do you understand what I mean? Kama wale watu wenye
Yeah.
yeah, nakuelewa.
wanafanya story ya kunona sahii, we see it's a burden to them, but for them they
Yeah. Yeah.
Yeah.
feel like you guys kama mujienjoy na your cultural practices, it's upon you, like
Mm-hmm.
nyi hamjibambi, because That's what I'm saying, like kuna some of the practices as Africans kama sisi we could have been doing right now, but we're not doing it right now because we are modern.
Yeah. Yeah.
Ndo nakuuliza, what do you think like is the best? Ungekuwa upewe choice, like do you want that the old system, do you think was it better than whatever we experienced right now?
The new one.
Is it a bad
Okay, I would want to interrupt you a little bit because the reason why I don't think we are fully equipped to answer that question is because we haven't experienced the other part of it.
The other side, yeah.
No, but this is the thing though.
We have all grown up in modern age.
But umepatiwa, cause the thing is those guys, okay, nakwambia at least you have a clue
So
Oh, yeah.
what was happening before.
Definitely.
So if you compare those two sides, what do you think is
Asa hii buda.
So hii ndo kitu, look at it this way. So most of our parents, our grandparents wali grow up through those African cultures that we are talking about. Sisi ndo maybe hatujazi experience sana, na bado tukigrow kuna zenye tuligrow tukiona.
Yeah.
So kuna zenye ziko poa we can adopt and we can keep pushing as part of the culture, but kuna zile vitu zingine on the other hand that we need to learn, na vitu zingine tulikuwa tunafanya because of lack of information.
Yeah.
Vitu kama FGM, these people did not know zile dangers zinakuja na hizi vitu. As much as walikuwa wanajua ni rite of passage, ni nini nini, kuna
Hebu explain FGM manake hiyo sijaelewa.
Female genital mutilation.
no female genital, walikuwa wanatairisha wanawake, but sasa wanajua kuna vitu kama gonjwa, kuna the how they were doing them, like inaleta madhara fulani.
Oh, okay. Hapo, okay, now nimeelewa.
Yeah.
So vitu kama hizo tunaweza kubali kuachilia
You get rid of. Yeah.
Yeah.
just for the sake of kuprotect tu au si ni watu wetu, to protect them.
I agree.
But then there are other these cultural practices on this other hand zenye manze tusiache mila.
But it,
Tunajua mwacha mila ni mtumwa. Kuna zile vitu we are supposed to keep pushing because most of them were to keep us together as a community, to keep us together as, ndo maana ulikuwa unapata hata clans. Clans ilikuwa so you can have people together and people had an identity.
Yeah.
What clan are you from? Si hii mambo tena watu walikuja kugeuza ikakuwa ni ukabila, inakuwa ni siasa sasa. Sasa hiyo hapana.
Yeah, that's different, yeah.
But you can have an identity with a clan, hiyo ni sawa.
True. True. So going back to your question,
Alisema which one would you prefer?
Personally, I prefer the current kwa sababu historia inavyotuambia maisha ni kama inaonekana ilikuwa magumu kidogo back in the day.
Hata mimi current sahi. Yeah, maisha ilikuwa ngumu, yeah.
Kwa hiyo mimi napenda soft life, sitaki mambo mengi, sitaki shida. That's just my opinion.
Oh, hutaki kwenda kuwinda?
Yeah.
Eti nianze kuhunt sahi?
Lakini like, sasa mimi yangu ni like ingekuwa ile like hunter and gatherer, naweza penda kupitia hiyo though lowkey.
Really?
Oh yeah.
Oh, interesting.
Yeah, I'd like to.
So
I used to enjoy hunting nikiwa
I'd be very, very interested.
where do you stand?
mtoi.
You used to hunt?
Yeah, with
Stop lying.
Where do you stand?
dogs na
Oh
For real?
nini, yeah.
no, I stand with Cheche, like you grow and leave some you leave some practices behind because at the age you are.
Well, you guys used to hunt for real?
Yeah,
Yeah, si ndio?
Yeah.
with dogs.
Oh, wow. Okay, I
Unawinda, yeah.
Oh yeah.
never did, so I don't know.
People still did it till like I was old.
Sungura, swara.
Okay.
Porcupine.
Hebu nikuulize
Mshai hunt porcupine?
Porcupine zile so mtaa kulikuwanga na zile zinakuanga na mashimo, ziuchimba mashimo zinakanga.
Yeah. Yeah.
So tulikuwa tunategea mchana wakati ya ziko, tunaenda unapata ziliacha hizo
si unajua
Yeah.
spikes.
Yeah.
But those things are spiky.
Hizo zilikuwa mainly huko
Oh, yeah?
They are spiky.
kwa shosho.
Those porcupine spikes.
Yeah.
Oh.
Nini?
Na unaendanga tu kuziokota inakupata, and it's very soft.
So you'd hunt that and eat it?
Hii nini yake ya kawaida ni soft, but huku mwisho very sharp.
Ndio nini? But you have to build like a little cage. You have to trap it by the door.
Okay.
No, si hatukuwa tunazishika, but tutoi kuna time tulikuwa tunaenda beba tutoi tunakuja tunacheza nazo ball because ziujiroll zinakuwa ndani inakuwa ni kaa kampira.
Yeah. Si tulikuwa tunazishika. For real? Yeah, alafu ndo hizi spikes zinatoka.
So tunakuja kuzigonga nao zikiwa ndogo hazinanga spikes, no, haziwezi toa.
Oh, hazina hizo spikes? Eh, hizo ndo yenyewe.
Lazima zigrow zikuwe zimefika a certain nini ndo ziweze kuzitoa.
Yeah.
It's part of their development.
Okay.
Yeah.
Nikienda hizo size za shosho main, lakini siku hizi kumechange, siku hizi hazikuangi.
So hata kuna time zikiwa ndogo.
Siku hizi zilishanga zote because many many forested areas
Oh yeah, msee, hata sijui the last time niliona porcupine.
So you guys are saying that you'd prefer that lifestyle to what you're living now?
zimepata wasee wengi. No, mimi nasema ile ya kitambo, ile ya hunter and gatherer, ile like when humans were still growing.
Okay.
No, not living in a cave and all that, but
Yeah.
Like living like a clan. Unajua kama Wakanda forever.
those huts, me, I don't mind.
Now picture that.
I'm not doing that.
Picture Wakanda.
Me, I don't mind living in the huts.
Oh, no.
I just feel like that environment was tailored and it kind of supported the people, the men who are very then, because
Si ndio nakwambia then.
No, but you know
Si ndio?
it was energy, whatever you can.
everything was communal. Ungenyimwa
Yeah, ungenyimwa chakula though.
But
chakula, they would find you something, whatever you can specialize in, whatever you can do.
here's my
You cannot be lazy. That's one thing.
Yeah.
Here's my point.
Kama wewe ni medicine man.
No, I feel like no, I feel like today
kama rainmaker.
Hey, rainmakers ni wengi siku hizi wewe.
Hey, wanainweka we.
no, I feel like today the system has made it fair for everybody, whereby your work, pretty much your pay.
Hey.
Back then is, you Your energy is what puts your pay, because if you go hand and stuff.
Yeah.
So for some of us who are small, it's to a disadvantage to us because we can't bring in as much.
Unajua,
But
But unatafuta vitu
but guess what?
right now, since it's brain power,
angalia.
Guess
I think that the level is fair right now. That's my own opinion, though.
But look at it this way. Sahi we ni msanii.
yeah.
Kulikuwa na wasanii hizo siku pia.
Yeah.
People used to sing. They used to have those people wenye hii ni talent yao wanakuanga, they are recognized for that.
Yeah. Mhm.
Buda, actually
Kila mtu alikuwa na part yake ya kuplay in the society.
Yeah.
I feel like hata tukiongea maneno ya usanii, siku hizi hakuna wasanii.
Yeah.
Wasanii walikuanga like people
Siku hizi ni maceleb. Maceleb. By the way, mi acha niwaambie, mkawai kuja kujulikana, mkosane na bibi yako, sitaki kuona picha zenu mkiwa utupu kwenye mtandao.
By the way,
Tafadhali,
ay. By the
Hey, by the way,
tafadhali.
way, kuna wasee wamechoma Kenya pale.
by the way, by the way. Hey, nimesikia hiyo.
Hey, I don't want.
Kuna wasee
Hey, nimesikia vitu
Mi sitaki kuona vitu dem
wamechoma pale.
vimechomeka.
yako alikuwa anakutumia.
Hey.
Bana.
Man.
Eti dem yako alikupata off guard before mlingoti isimame, ameamua kutuanikia kwa mtandao.
Boss.
Mimi jina ni yako.
Ah.
Wewe jua ukitaka kuitumia hivyo we tumia.
No. But making worse, wanaipost kwa maana history yenye ma celeb, mnajua mnafungulia watoto wenyu ma Instagram pages, like mnaanza kuweka watoto wenyu hapo mbele.
Kwa socials. Mhm.
Of course tunaelewa pia nyinyi mnataka pia mtoto wenyu akue
Celeb.
Oh yeah.
celeb. It's okay. But sasa angalia vita kama hii. Why do you bring your issues mkuja kupost kwa page ya mtoto wenyu? Because that's what they did, maze.
Yeah. Oi, walipeleka kwa page ya mtoi?
Mse, imagine yeah, huko ndo alikuwa anazipost.
Walipost page ya mtoto hizo vitu zimepost hizo mavida bana.
Kwa mtoi?
Ah, mimi nilikuwa nadhani ilikuwa kwa nini zao, kwa story zao.
Oh, that's bad.
No.
Imagine watoi nani wanawafollow the most?
It doesn't make sense.
Ni watoto young ndo wanataka kuconsume content ya
But
Wow.
watoi. Alafu umewekea watu utupu pale.
That's crazy.
mazee liko
That's actually crazy.
Yes, najua mtandao inasema ni 17 plus ama 18 plus, but we all know that there are kids using them too.
Yeah, watoto wana access to that. Yeah.
Tukue too mindful.
Wow.
Like ni zenu,
yeah, but that was
Ah, hiyo part sikuwa najua.
yes, okay, mlitumiana. Ukitumiwa hizo vitu, si ulikuwa umefurahi?
Yeah.
Unamwambia atasongesha angle kidogo. Simu yangu haiwezi piga screenshot.
One lege.
One leg. Yeah.
Na sahii unataka kutuanikia saa sisi wote, surely.
One lege. Eh?
but pia kiki nayo tunaijua hii kiki pia.
But pia unaweza itumia kusell, by the way.
Ase hii ni kiki msee pia sometimes, cause
Unajua publicity is publicity.
Oh yeah, whether bad or good, it's still
Yeah.
ile ni
publicity.
Yeah.
kipunani ilionyesha, unajua zimetoka kwa mtandao mahali popote.
Sasa
Msee, watu walienda wakaverify, wakaonyesha hata
kama umeiona before.
Wakasema
picha akiwa na hizo
Kwani
hii
kucha.
uso ulikuwepo?
Yes, nakwambia.
Wakasema hizi ni
hakuna uso.
Hakuna
Hakuna uso,
kucha zake.
uso?
hakuna uso.
Mimi na feel hiyo kiki bana tunatega.
Sasa hapa no face no case.
Sasa watu wanafanya investigation na vidole.
Utajuaje kama una uso?
Nail polish.
No, around the
Hamna.
Eh, we.
time ilitumwa alikuwa amepiga vidole hiyo rangi. Na hiyo rangi ndio inaonekana pale iki DJ.
Ushawahi kusikia no face no case?
Si ndio tumesikia.
By the way, mimi naweza ruka hizo vitu.
Sasa mi kama hiyo mi naruka
Kama ya huyo jamaa juu nayo alipatwa off guard. Alipatwa off guard.
kabisa.
Off guard.
Unawashwa?
No face, no case.
Huwezi ruka hiyo kitu kama mtandao ishapeleka mbali sana. Kuna vitu zingine huwezi jiokoa after isha happen, ndio maana una dress mapema.
But kitu ni oh yeah.
But mi na feel like wao wenyewe wanatupigia kiki wote wawili ama unajua nowadays these guys for views and numbers and everything, ku grow Instagram channels and everything. You just do anything ku
Hey, but hizi zenye alitumia mpaka buda yake jo.
Eh, no, yeah, budake ilikuwa
Ali
Some of it is
wazimu.
na
just personal
No.
mandugu zake
vendetta.
No,
pia.
That's like revenge.
si.
Na mandugu zake pia.
Somebody just wants to revenge. Like that's
We, ngoja, kwani tumeingia
Shida ni you know also
Okay, sasa niwapigie story.
category gani?
Let me tell you what happened.
Ngoja, tumeingia family category.
Let me tell you what happened ndo muelewe mbona ilifika hapa. So udem, I think at some point alishuku uchali anamcheza.
Eh. Eh.
Well, alidetermine according to her that uchali anampenda.
Alidetermine like
So dem alienda akachukua madem 85 wenye wako kwa contact list ya huyu jamaa, of course.
wapi receipts? We need receipts bana.
Akaweka kwa group chat, akawatumia
Wait. Hawa sasa alichukua alitoa kwa nini ya
kwa simu yake.
Contact.
Ni ati wale madem saa yeye huongelesha apparently 85. Akaweka kwa group chat.
Hey, kuna bidii.
Hii ni before hii kisanga Instagram.
Akasema nini?
Akaweka kwa group chat, akawatumia hizo picha za utupu za huyu jamaa akiwa off guard, na akawaambia huyu jamaa ako na ukimwi, mwende mpimwe.
Maajabu. Yeah.
wow.
Sasa here's where the story gets worse. Hawa watu, it included watu ambayo wanampea kazi corporate nini.
Oh no.
But the brand imeban.
So kuna mabrand zilimdrop, kuna watu walimng'oa kazi.
Eh.
Even I
Ah, yeah.
So huyu jamaa
feel after this now,
Maajabu.
akasema, mimi huwezi nifanyie hivi. Kisha mwanamke akaja akaileta Instagram sasa. Ndio hii, na akaweka caption.
But me hiyo kitu sometimes I don't believe Kwa sababu kama hamna face, unaweza ukachukua kile video mahali
No.
Contact list.
ukatuma, eh?
Waliachana saa jamaa akafanya mzaha kwanza, akamwambia na meno yangu urudishe pia. Sababu mwanamke kuna meno wako anayo, jamaa akamlipia kwa wekwa. Alienda akachukua pliers, akakuja akang'oa.
No. That one is ile weapons.
But inaweza kuwa ni vako. Juu hizo meno hazikai.
Ah, hiyo nayo ni vako.
No. That one was no, ile ilikuwa actually I feel hii stuff ilikuanza ka friendly banter hapa na pale.
But nasema that's the video she posted that amezingoa.
'Cause let me tell you, 'cause okay, comeback ya huyu dem nayo hiyo kung'oa meno na nini, she did a lot of a good marketing hapo hivyo ya nini and stuff.
Hakuwa kitu friendly. Yeah, kuna nini alikuwa anauza.
Na ilikuwa comeback ingine yeah, ya meno,
Ya meno.
Like kuna ad.
like cheki, there is a clinic ya meno, like whatever inaitwaje stuff, so hiyo comeback nayo ilikuwa kali msee.
Unatumia relationship kupiga ads.
Unajua tunachezwa saa hii na hawa si.
Ndio nakwambia hiyo comeback ilikuwa kali, but now going beyond kupost hizo stuff, I feel like that's why ilikuwa too extreme.
What? Oh yeah.
Yeah, so but hiyo
We ngoja. Sasa through we ngoja through all this fight
But sasa jamaa aliona
kung'oa meno haikuwa real.
bado kulikuwa na ad.
Yeah, kuna ad msee.
aya, sasa kwanza jamaa aliona yako
Msee ame make dough.
What do you mean?
na 800K followers, haezi post hizi vitu kwa channel yake. Ndio maana akaenda kwa ya mtoto
Mtoto kwani ako na followers ngapi?
20K.
I don't think that's the reason alifanya hivyo.
Kwa wawili walikuwa na mtoto.
Buda, we enda upost ukiwa na 800K followers vitu kama hizo uone
Yes, wakafungulia mtoto Instagram.
But that's what I'm saying aje, he was trying to protect brand yake, but either way, still imebant.
kitu ta happen na brand yako. Si ndio?
Brand bado ilichomeka.
Bado imebant msee. It's not about the 20 people.
No, not to that level. Buda, 800,000 people looking at your stuff compared to 20,000, that's a big number. Yo, hata kama imeingia NGC ama Mpasho ama nini,
Wewe unasahau aje? Wewe unasahau watu share, they retweet.
Yeah.
Oh yeah.
Actually,
watu share.
20,000
most, let me tell you.
But you're not going to tell me
is enough for it to
Do you
almost
go out there.
know, aya, unajua acha kwambie kitu moja, Buda, wewe unajuanga una understand aje?
a million people have shared it within your...
Unaweza kuwa na following 1,000, but people who view your status ni watu 20 peke yake.
Yeah.
Yeah.
So, do you mean like hao watu wako na 800K, they usually view content yake?
Yeah, hiyo ipo, yep.
No.
A
No, lakini his point is
Probably.
lot of them on a view, ndo maana na make do kutoka kwa wao.
like
Lakini si 800 wote.
No, ni si 800 wote
Si 800 wote of course, but
Okay.
msee, so
sema kaa punch mzuri.
kwanza
Ama
For real?
acha kwambie, a lot of people wameview your channel more than 20K wenye wako kwa hiyo ya huyu mtoi, 'cause
3 so.
kwa sababu simeenda viral
once washasikia hiyo story,
Yeah, for today.
sasa hii, yeah.
Yeah.
yeah, so it doesn't matter.
But utaniambia ati watu 500K walienda wakaview channel ya huyo mtu.
Yeye jina yake already.
Z, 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 Z.
Niliangalia hata following yake nikasema hii kisanga ikiisha nitaona imegrow by how much.
Oh yeah.
Yeah.
Nione kama if it's real marketing, nitafute mtu wangu nimwambie tupige kiki, tengeneze pesa.
Lakini the fact kwamba ameweka kwenye
Mtengeneze pesa.
Yeah.
no, the fact that ameweka kwenye IG ya mtoi, that's just wrong.
Sasa hapo ndio
He would have kept it between him
Yeah, but that
it's shaky.
and the woman. Sasa mtoto unamuingizaje?
alafu sasa shida ni hii IG ya mtoi bado kuna picha zao pamoja, ye pamoja na bibi na mtoto.
Na mtoto. That's dirty. That's
That's very dirty.
Kiki.
dirty work.
Mnatafuta kiki by force by fire. Lakini by the way, anzeni kufuta maneni zenu before mtrend hapa siku moja.
Nini hizo?
Kama kuna watu wa long distance kwanza, nasikianga hizo ndo vitu mnatumiana ma DJ hapa hivi,
Oh, hizo ma eyes only.
Hey, my eyes only.
my eyes only.
Ma eyes, ma view once.
Ma view once.
Wanasema guy view sasa tu.
Ngoja kwanza niwape story.
Mkisemanga zenu haziwezi screenshot na mnapiga screenshots.
Kuna huyo jamaa ni Mliberia.
Utapigwa screenshot huku nje.
Alikuwa na kademu kake Liberia. Yeye yuko hapa Minnesota. So demu wake kule Liberia alimwambia kwamba, this is between us, I don't want you to, yani kucheat ama kwenda nje, ni mimi na wewe.
Yeah.
Sasa what used to happen ni kwamba when that guy alikuwa yuko njaa, ana video call dem.
Anaenda anakula. Oh.
Kwa hiyo sasa ni kama wana have virtual issue.
Lakini ni kunyonga, ananyonga.
Sitaki kuongea, lakini yeye ni kunyonga na kule part 2 naye
Ana
Anachimbua.
anafanya mambo yake,
DJ.
Ana DJ.
lakini wako kwenye video call. That's how they used to do their thing. Sasa kuna jamaa alikuwa ananiuliza eti kwamba does that bring the ultimate satisfaction ama ni wanachezeana akili? Mimi nikasema if that what works for them, that's what
Buda.
If that works for them, works for them.
works for them.
Kila mtu akona fetish yake.
Lakini unajua hapo unajibaka.
No, for real.
Because sa mimi naiangalia hivi.
Kwanza unajibaka mbele ya kamera.
Imagine sa dem yako anataka kudinywa virtually kila siku.
Hapana.
Buda, si utakuwa unajibaka kila siku.
I don't know, man.
I mean, itabidi. Itabidi.
Mambo ni kujibaka hivi
Unajua
Yeah.
Hiyo nayo,
ndio.
ni kitu moja kutumiwa picha uone.
Yeah.
lakini virtual.
Lakini sasa mkae live hapo, wewe uko hapo unajimassage.
Na network ikipotea. Eh?
That's not the it.
Alafu oh, ndio hizi video unamwona, songesha, songesha, songesha
Network ikipotea.
No.
kamera kidogo sioni vizuri.
Mnasahau kuna wasee hupiga mboka ya OnlyFans, lazima
Ngoja nikwambie Cheche.
Yeah,
daily.
Sasa that's different.
Hiyo ni mboka lazima
kuna watu hunyongeshana.
OnlyFans.
Kuma mia sijui nini.
daily you have to do it 'cause ni biz.
Unaingia pale unanyongeshwa.
My boys, that's not even it. The worst part is dem alikuwa anamwambia jamaa vaa condom for protection.
Ah.
Aya, mna Hiyo sasa jaba
Acha waambie sasa hapo hapana, no, we don't want.
hiyo ni jaba bana.
We don't want. Eh?
Kweli kabisa.
Hatutaki hiyo.
Jaba hiyo, jaba hiyo.
Kwa hiyo
Tema, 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 tema jaba.
That's crazy.
We, huyo alikuwa anambeba.
Hiyo kwani ni njaa gani hiyo?
oh yeah. Lakini you know these things happen, man.
Buda, niambie hiyo si kubeba ujinga. I'm sure huo dem bado alikuwa anapokea njiti mahali.
Oh yeah, I'm sure.
Oh yeah.
Huwezi,
I'm sure.
The
kwanza we kwani una akili eti
I'm sure.
Eti vaa kondomu.
na unavaa. Alikuwa
Ah, hiyo story hapana, hiyo kweli kaka.
No, ni ukweli. That I was told this story kabisa.
Na amesema ni Mliberia though. So inaweza kuwa.
Oh, Liberia, yeah, it was true.
nana
Oh, wale mimi naweza.
I guess. You never know.
The only issue ni kwamba yule dem kule Liberia was young, so watu walikuwa nafikiri labda na kule anapewa,
we,
Yeah.
lakini mtu mzee kama huyu
Na and I'm sure
lakini sasa
alafu dem anakwambia vitu vijinga kama hivyo.
jamaa huku pia alikuwa anapatiana pia.
lakini
Sasa hiyo sijui, I don't know the ins, lakini hiyo ndio ilikuwa story.
Ai.
niwaulize kusema kweli, huo mtu tukisema ni mjinga tutakuwa tumekosea.
Eh. Ah, tuwezi kuwa tumekosea.
Unajua America.
But kuna ujinga ya kuzaliwa though. Hiyo unajua ishangi.
Yeah. Natural.
No, I just feel like, with the current state of unajua maisha huko, some people are lonely.
So protecting you from what? From your hand.
Ngoja nikwambie sasa, ngoja nikwambie.
Hataki umwage kila mahali.
Unajua huku people are going through a lot.
Eh.
People are lonely, depressed and all that stuff. Ukipata mtu anakupea attention, that's where you invest. Kwa kama una labda mtoi wako labda a good girl huko Afrika anakupa attention, good morning, good night, how's work, alafu akwambia ufanye hivyo vitu na huku maisha na kudunga, you're like, it is what it is.
Eh.
So I think sometimes you just have to settle best of the situation.
Sasa hiyo ni stress relief.
Yeah, just because you're doing well mentally doesn't mean everybody is.
Yani uko hapo,
True.
So things can happen. You know what I mean?
True, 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 true.
So you have to look at that too. Yeah.
Nakuelewa.
Facts, facts.
yani uko hapo umeketi unajibaka daily, unaenda job ukifurahi eti umedinyana na
Na condom juu.
Na condom juu kwanza.
condom juu.
Kidogo mwambie alete lube.
Hey!
Are you a harm to yourself?
Hey.
Sasa mimi
You need to be checked.
Hmm?
huyu jamaa,
Unanyonga.
watu kama hao they need to be investigated. No way. Buda huwezi ni hapana.
Eh. Unanyonga Johnny hadi inakuwa tu John.
Unanyonga aje na condom?
Hey, dem
What?
Na
amesha
Na dem.
umeambiwa vaa for protection.
That's crazy.
Huyu dem anakwambia ujiprotect from mashetani zake.
Hiyo ni fetish na nusu.
Oh yeah.
Yeah, hiyo nayo ni fetish ingine wazimu sana. Anambeba ufala walai.
Ii, umenikumbusha fetish. Wow.
Ah, bas, karibu tusahau. Nimekumbuka. Sasa tupatie hiyo.
Director tu ataandika tu maana yake. Maana yake hatutawasomea maana, but so nilikuwa nasoma story, kuna huyu dem alikuwa, let's say ni leo, kesho anafaa ku walk down the aisle, ni siku yake ya kuolewa.
Maana nayo ni ndefu.
But sasa kuna huyu ex wake, ex wa kitambo mwenye husumbua, anatakanga bado anamtakanga, so amepop up kwa ofisi yake the day before. Yeye anamwambia,
The day before the wedding.
kwanza yeye alikuwa anadai warudiane nini nini. Dem akamwambia, we si unajua mambo yangu, si unajua nishaendelea, like hii wedo actually ni serious, naenda kupiga wedo. Akamwambia, si basi uniguzishe mechi ya mwisho.
Ya mwisho.
Ni ya mwisho, ni ya
One time for the one time.
Dem nayo
Mechi ya Messi.
mwisho, ni ya mwisho.
bas dem akajaribu kuifikiria, ako huyu jamaa chali yake mwenye ako na yeye nayo amemshukishia mbaya, like ampigi service vile inafaa.
Vile ex alikuwa anampiga.
Lakini huyu ex wake vile alikuwa analipua hiyo kitu, buda alikuwa anasema ni maziwa mvua.
Eh?
Sasa akasema ni sawa, but sasa shida ilikuwa that time of the month.
Liwe liwalo.
Yaani alikuwa ananyesha.
Oh, pole, hiyo sio shida.
Eh.
Hiyo walikuwa wanafanya, ndio walikuwa wanafanya kitu kingine inaitwa, hiyo kitu ilikuwa inaitwa aje?
Ni strawberry something.
Inaitwa
Strawberry something.
Cherry
Cherry chocolate.
cherry covered, no, chocolate covered cherry.
Oh my
Vanilla chocolate or something.
chocolate covered cherry.
God, no.
Yeah.
No, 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 no.
Tuangalie tu hapo, siko nayo kwa text.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Anasema mpaka hiyo kwanza ndio ana miss sana, na sasa amempata at the right time huo wakati.
Chocolate covered cherry. Mnajua ni nini?
Na hii siku ingine, the next day akavaa gown ya white.
Si tuli Google.
Sasa shida iko hapa, imefika mahali relationship yao nayo imekuwa poa, the relationship has been perfect, but guilt imekuwa ikisumbua huu dem. Na hata aliambia pastor wake, pastor wake akamwambia anaweza ambia chali yake he'll give them counseling, atawapea guidance moving forward. But sasa dem wako ile stage ya kutafuta mtoi. Sahii wanatafuta mtoi na Dem anajiuliza kama aambie huu jamaa, but anaona kata mtoka na anataka watoi wa huu jamaa juu jamaa nayo anampenda. Ni vile ile ilikuwa tu mtego ya shetani.
Uja cheki, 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 hujatuambia bado, hujatuambia hiyo ni nini ilifanyika, hiyo ni nini,
But hii guilt inamsumbua. Do you think no, nawaambia
Kwani wewe hujasikia nini?
hiyo. Tunataka kujua hiyo.
Cherry sijui on top of nini hata sijaelewa.
nitawaambia.
Yeah, I wanna know what is that, bro.
Chocolate covered cherry.
Okay. Mwambie akwambie.
Eh?
No, director ataweka kwa nini?
The director ataweka hapo definition
No, tafadhali. Can you do
Mafans wanaweza pause wa nini?
Wataelewa tu.
wa Google.
Hata mi, hey.
Wataelewa.
sasa?
But anyway, wase, kuna fetish watu hukuanga nazo zenye for me as a normal human being, I consider myself a normal human being, I fail to understand.
Fetish zingine wazimu.
So hii chocolate covered cherry ni jamaa anaingia kwanza exit.
Hey,
Mind you, first of all,
Tulia hapo.
Pause.
hii kitu iko na timing. It doesn't just happen on any regular day.
Ina happen lini?
It has to be that time of the month.
Lazima kuwe kuna nyesh.
So jamaa anaanzia exit, alafu anaingia kisima, kisu inaoshwa, anamalizia huko,
Entrance. Is deadly.
anashuka chini sasa na mdomo, anatoa kila kitu yenye ameweka huko na hii yenye amepata anapitisha hapo na kwa exit na ulimi akifagia fagia.
Hey, that's crazy.
Ukumbuke cherry pia inapatikana pia.
Aje.
Yeah, si ndo iko.
Yeah. Chocolate alafu cherry.
Hey.
Yeah.
Me, I think it's boredom.
Na cream
That's just boredom at that point.
Hey.
wanaongeza.
Because I can't imagine kwamba a man can find pleasure out of that.
Eh.
Maybe I'm just being ignorant. I think that's just boredom. Because there is no way that kwa binadamu wa kiume hiyo inakupa some sort of, you know?
Nakwambia fetish zingine huku nje.
Is that you?
Yeah.
Si wewe, ni fetish zingine.
We wadau, what are you guys doing?
Ni fetish zingine ziko huku nje.
It's just boredom.
Walai watu ni boredom.
You have nothing to do with your
Do you know you can get sick?
Walai.
time.
Wanasema by the way, hebu tujaribu hii. Hebu tujaribu hii.
No.
There's nothing better to do with your time.
What?
Do you know that's not even healthy?
Aje.
Thank you.
Utagonjeka.
Yeah.
Fam.
Hii hata si foot and mouth, ni cut and
That's how people discover.
Asen
mouth.
You only die once, man.
something. At you only die once.
Cut and mouth disease.
That's how people discover stuff that not supposed to be discovered.
Hivyo ndo ukimwi
Fact.
Something.
ilipatikana.
Yeah.
Ngoja niwaambie, let me tell you something. When I was in college,
Ukimwi nayo si ni ile ya mamanki.
Something has to kill a man.
Watu ma
Sijui walikuwa wanakula na mamanki.
kuna story fulani hivi.
Ndo hiyo nini, cherry and
No, it's a little bit different. I had roommates who are Africans.
A little bit different.
Unaona eh? Sasa kuna moja alikuwa na pocket P.
Kinembe.
Mnanielewa eh?
Hapa unaweza sema feel
Nakuelewa.
Eh, alikuwa na pocket,
free.
Eh.
ile ya dem lakini ile ya
Pocket what?
Inaitangwa flashlight.
pocket. Sasa yeye ndo alikuwa anatumia, alikuwa na pocket pussy.
Alikuwa na pocket pussy.
Yeye ndo alikuwa anatumia kila saa. So this one time ametoka class, amekuja back to his dorm room, anataka atumie kitu, aioni.
Baadaye kuna best yetu alirarua. Amekosa dem yake.
Eh.
Amekosa dem yake.
PP imepotea.
What has imepotea?
Buda,
Eh.
Roommate alikuwa amemuibia na roommate ametumia.
Buda, wezi biwa manzi yako hivyo.
Ah, wanakuibia hadi vitu si real.
Buda.
Ah.
Ngoja, unagongewa aje pocket pussy? Surely, surely. We una chako, una lako, una kwako.
Unagongewa pocket pussy msee.
Hey, boss, fight
We dedi tu.
What?
ilitokea. Sasa jamaa, let me tell you what happened.
Fight ilitokea.
Sasa jamaa anauliza, oh, akaanza kuuliza, "Where's my roommate?"
Sa si itabidi.
Kwa sababu anajua for a fact roommate wake anaye.
Ehe.
Amekuwa kitamani huyo.
Alafu unapata aliipanua.
Ngoja sasa niwaambie story. Sasa ameenda because it was communal bathrooms and showers, college, dormitories, right?
Yeah.
Was communal stuff. Jamaa ameenda kwa bathroom akamkuta roommate anashughulikia pocket P yake.
Na hiyo pipi yake.
Anadinya dem yake.
Vulai vulai. Jamaa akakasirika, si ngumi zikaanza.
Damn.
Wakiwa uchi.
Wakiwa uchi.
"Boss, kwa nini unachukua nani yangu?" Huyu naye anasema, "Na mimi nataka utamu."
Mbona unanigongea?
Ba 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 ba. Polisi akaitwa. Polisi kuja kwa scene, "What's the problem?" "Nimeibiwa pocket P."
Wanagongeana.
Can you imagine kuitiwa polisi kwa sababu ya pocket P?
Buda,
That's actually crazy.
imagine kesi ya kuma artificial ya plastic.
Na kuma hata si ukweli.
Ni kama jamaa uchukua makuro na hawana do.
Unaitiwa polisi.
Yeah.
Unasikia? Mi nilipe. We nilipe. 200 yangu mimi utanipatia. Uwezi nidinya bure. Mnaona?
Something must kill a man.
Hey, lakini wanaume, yani mi husema kaa kuna kitu moja tulilaaniwa nayo,
Something must kill a man.
Ni kupenda kuma bwana.
because honestly mi hujaribu kuifikiria, wanaume they are survival beings, lakini kikuja kwa hii kitu akili potea, survival potea.
Yeah. Akili upotea.
No, but you have to
Yani hata unaweza patikana kwa wenyewe ukigongea mtu unauliwa bure juu umeenda kugongeana.
Akili wala upotea. Yeah. Akili upotea msee.
No,
Si ati hakukuwa na shimo zingine ungechimba nje.
no, ngoja niwaambie. At the end of the day, morals are morals. I'm not going to dispute that. But you also have to understand, as a man, our primal instinct is to reproduce.
Yes.
And that's why 9 out of 10 times, men, we think with our other head, right? Lakini that's because that's our primal purpose here,
Hey, eti
C99.
is to reproduce.
Reproduce. To mate.
Kwa hiyo, 9 out of 10 times, we have seen a lot of situations where people who, they're up there in society, good jobs, reputations, way up there, lakini they've gone down because of hiyo kitu.
Yeah. Hiyo kitu. Alisikia tamaa.
Women to be exact. And I don't think the fact that it has happened so many times, it's that at some point you come to think, you're like, is it a weakness?
And men for some. Ndindi.
Ama that's just how we're wired at the end of the day.
Sasa hapo sijui. Kama Bill Clinton alishikwa msee, we.
You know what I mean?
Unajua,
A whole president bwana.
You know what I mean?
I think vile binadamu tulikuja ku create hizi systems wakati kulikuja hizi industrial revolution, vitu
Tunakuget, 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 tunakuget kabisa.
Mm-hmm.
zikachange, nini revolution, vitu zikaendelea zikichange up to mahali tumefika za society saa hii.
Yeah.
Ndo maana iko hivyo. Kitambo wakati tulikuwa tunasema Waafrika ma great grandparents wetu wakigrow, ilikuwa tofauti, ilikuwa communal na hizo vitu zilikuwa regulated. Watu walikuwa wanajua like kuna vitu those were crimes.
Mm-hmm. True.
You used to get, unafukuzwa kwa community ukipatikana ukifanya vitu kama hizo.
Yep, that's very true.
But sasa hivi mahali tumefika that you can buy your way out most of the times. Unaweza tumia do kujitoa kwa ngori fulani, unaweza lipa watu fulani wa clean up mess yako mahali. Ndio maana unapata hawa watu kwa hizi situations.
Yeah.
Mtu unawezaje kuwa unalipa watu wakuja kula dem yako?
That's crazy.
That's just, yeah, now, yeah.
Lakini watu wanakuwa na pahali kichwa inakuanga imeharibika kidogo.
You hapa haiko sawa.
Yeah, haiko 100%. Kuna kitu inakuwa kuna kawaya kanakuwa loose tu.
Sidhani buda, because na
Utapata akona failure.
the reason I think wase mentally mtu hayuko sawa ni because ukiobserve wanyama, wanyama hukulana tu.
Yeah.
That's it. Like hutawahi wapata wakifanya vituko zingine. And if there's one thing we all have in common ni kudinyana.
Usikie wamesema wanyama
Si wanyama pia
Oh yeah. Yeah,
hukulana tu.
hukulana.
that's true. That's right. Yep.
Akili tunaweza kuwa sisi tunaweza fikiria kufanya vitu zingine, but ikikuja ni kukulana, they do too. But you will never see
Lakini
No, but no.
animals.
pia kuna no wanyama pia no, si reason, but they also have seasons zenye wanakulananga.
Animals can't reason to do something else. Yeah.
Do they?
Hey, wewe hujapatana na fisi.
No.
Hey!
Kuna seasons.
Fisi hudinyana up to 50 times a day, every day.
That's why they're very happy animals.
Kuna seasons.
Hey!
They're never depressed.
Fisi.
Ziko depressed though.
Yeah.
Ah, busy.
Ushaiona fisi kama hii?
They're always laughing. They're good.
Ah, hapana, sijaiona.
Yeah.
Sijaiona.
Oh,
Lakini ina
Hey.
man.
depend, wanyama hukula na season pia though.
Lakini, I had this point one time on the internet, and it was saying that in all the animal species, right? I don't know how true this is, so I'm going to put it out there. All animal species, the male mates with several females.
Si kama lion tu.
And at the end of the day, we're also animals. So what makes the human being, is this social construct that was supposed to be with one person?
Si ni wanyama.
I mean, that's how it's supposed to be. Because if you look at the animal kingdom, it's not put anywhere apart from human beings. We're the only ones who are restricted to one person when it comes to, I think it's monogamy or something.
For the animal
So what are your thoughts on it?
Other people ina depend.
kingdom, wewe on your side, how has it applied? Have ime transition to you ama wewe umefuata humans?
Ama bado we ni mnyama.
I'm a single man, so you know.
Uko na unyama bado?
Uko na unyama.
Eh?
No, lakini here's the thing. See, humans wako restricted in like certain parts of the world. Kuna like zile communities utapata having four wives is legal.
It's normal, yeah.
Yeah.
No, like ina depend na tu penye cultures na beliefs za watu.
Kazi bamba, watu waliambiwa uoe 5 wives ama unaenda jela, wanaume.
So do you think it's a social construct, the one man, one woman thing?
Yeah.
Yeah, ni social construct pia.
Okay.
Yeah, hiyo ni mambo ya society. Ni hizi vitu tumekuja kwanza kufunzwa na the West.
Yeah.
Sisemi yani unajua imefanya, sijui kama hiyo mentality, I don't know how it applies from perspective ya wanawake, because unajua tumekuja Kufanya ikae ni kama wanaume tu ndo wanakuanga wakitafuta ngono.
Mm-hmm. Which is not true.
Siku pia wanawake utafuta hiyo kitu.
Ni vile wao kuwa wakitafuta, ni vile wao wanaweza kuwa wakitafuta places tofauti tofauti, but for na polygamy ilikuwa na happen, yes,
Yeah.
Yeah.
but for wanawake, how do they feel? Do they feel like huyu mmoja ametosha, huyu mwenye tangu anioe ajaiguza mahali natakanga kuguzwa, hata kidole yangu hii refu inaguzanga,
Kuna, wajua kuna countries pia kuna polyandry. LOL.
anafaa kuwekwa hapo amekaziwa kweli, ama aruhusiwe? Since wanaume mnataka kudinyana, kukulana, however, pia yeye aruhusiwe, anaweza guzwa na yule mtu anaguza hiyo kitu mahali inafaa kuguzwa,
Hiyo kinembe penye inafaa kuguswa.
and maybe it might solve a lot of problems in your relationship.
And that's why, but that's why I go back to social construct. You know, how, you know, it's nature versus nurture.
Wewe, how would you want your society to look like?
I mean, I found the system the way it is. I'm not disputing anything.
Polyandry, polygamy?
Unataka polyandry, polygamy, unataka zote?
No, me personally, I think I'm comfortable with one man, one woman if it's in a marriage. Like, I think if you guys,
Ehe. Kwa hivyo if you are dating
Oh, sasa I was
one man, multiple women.
no.
actually listening.
Uh-huh.
So today I was listening to e debate. Ni wanawake walikuwa na argue, mmoja alikuwa sijui psychiatrist na mwingine ni feminine and stuff, na mwingine alikuwa sijui sex what.
Uh-huh. Yeah.
Alikuwa anasema anataka kuleta hii sex revolution because for her she feels like she grew up in a community where, in a religion where una ukubalishwi kulala na watu wengine, unafaa tu mwenye anakuoa ndo tu atakuguza na
Yeah.
Mm-hmm.
that's hivyo ndo utaishi.
Yeah.
Yet yeah, akajipata like mali akwa anatosheka, na honestly akapata that if you try like watu tofauti,
Yeah.
Yeah.
you find who you're more compatible with sexually, na mtu una feel like they're meeting your needs ama you're meeting their needs, like you're compatible, ndo unakubalishwa kusettle na yeye.
Mm-hmm. Yeah.
Because alikuwa anasema watu eti hii kitu ya eti mwanamke, oh, anafaa kuwa virgin, na sasa ukiolewa na mtu mashine hata ina kazi haifanyangi.
Yeah. Lakini pia like kinembe
Like anasema you can si eti uende ukigawia kila mtu.
ina play. Yeah.
Anasema you can have like at a certain time unaweza kuwa na mtu mwenye easy, you're having this exchange, you're just feeling each other out.
Ta kazi yake tu ni hiyo kazi ya kusatisfy.
Yeah, na tunajua hizo vitu zi work, hizo vitu watu huzifanya, ni
Yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah. Oh yeah.
Na
Oh yeah.
vile
nashangaa like hiyo inaweza work in like a relationship.
yeah, so no, so anasema hivyo ndo inafaa kuwa before hata relationship, ndo mahali utafika usikie hii ndio nataka.
Mm-hmm.
Alafu mwanze sasa hapo ndio love grow hapo.
Unaweza na pia mkuwe ni kama you're compatible other than ngono tu, then mnaweza.
Yeah, ndio maana nasema kwani itakuwa tu story ni ngono kila saa.
You know, I think that's the biggest,
But si unapatanga kuna mademo uka na chali juu ya ngono, unasikia chali umpiga kila siku, lakini hii njiti.
Yeah, juu ya ngono, yeah. Yeah.
but I think that's the biggest dilemma for women. If you find somebody who has everything you want apart from that sexual satisfaction. Because for us guys, I think you can be satisfied with anyone. Ukisha kujua maisha ameenda. Lakini for women, I think it's a different perspective.
Hey, I won't say anyone.
Okay, maybe. All right.
Unajua mwanaume,
Ati anyone. Unaweza pata tu mtu tu
Changes.
but this is the thing,
Kojoa si umekojoa.
mkae na yeye.
Changes.
Kwani utaenda wapi?
Yeah, true, lakini
Okay.
It changes.
Okay.
ina depend.
I think
This may be what you need right now. Like 2 months later,
Yeah, utaanza kufikiria vingine.
no, but sasa hii ndo kitu unajua, kama mwanaume wakati unafeel mahitaji yako yamekuja na unahitaji kunjotika na yupo na anaweza kusaidia, utaenda usaidike.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sababu pia usisahau kuna wakati ya unanga unatafuta unakosa.
hey, nimekubali moto. One time.
Mm-hmm.
So would you rather be in a situation where unaweza pata ama uko kwa situation yenye unaweza pata yoyote, but on a given day pia unaweza kosa?
Unataka kuwa kwa situation ya unanga.
I mean, I think, you know, nature and lifestyle. Unajua maisha ni kushuka na kupanda na kushuka.
Kupanda.
Ni panda shuka za
Ni milima na mabonde.
Ni milima na mabonde.
maisha.
Kuna siku itakuwa dry na kuna siku itanyesha. Either way, kuna siku itakuwa dry na kuna siku wengi watakuwepo.
Obviously.
So it's just you.
Yeah.
That's just how the nature of life. You can't really.
Ni vile tu nataka life yako until you settle ikuwe open, like today can be a really good day and today can be a bad day.
Na ingine ikuwe tu
Yeah, life is about choices, you know.
Ian, at the moment, status yako iko aje?
Huh?
Yanyesha ama kuko dry?
It's up and down.
It's up and down, ni milima na mabonde.
Ah, okay. Ni kama stock market.
Ni kama stock market, you know, ni milima na
Ni Tesla.
Stock yako nilisikia iko sawa.
mabonde. Ah, ni milima na mabonde, you know.
Stock iko.
By the way,
Kuna siku inanyesha, kuna siku inakauka, but we keep it pushing.
Yeah, you thank God, alhamdulillah.
kuna day msee, Kuna day tumeketi na beshte yetu fulani tunabonga, umse akapigiwa simu.
Hey, alhamdulillah.
Nani akapigiwa simu?
Huyu beshte yetu mwingine hapo akapigiwa simu.
Yeah.
Msee, hapa ndo nilijua enyewe madem who relay information differently to different people depending and according to how she feels about you.
You. Yeah, that's very true.
So umse ide amepigiwa simu, anaambiwa, "Ni aje, ni aje, uko aje au uko fiti?" "Oh, I'm home alone." Oh, alimuuliza, "What are you doing?" Akamwambia, "Nimechill tu na maboys." Akamuuliza, "Wewe unafanya nini?" Dem hakumwambia anafanya nini, alimwambia, "I'm home alone."
Hivyo tu ndio demu alisema?
On a regular day atakwambia maybe, "Ah, nimetulia tu mtaa na watch Netflix ama na scroll scroll tu TikTok."
Yeah. Yeah, niko hapo nafanya laundry.
Lakini akikwambia "I'm home alone," wewe auko semifinal.
Akili yako kama as a man, hiyo mechi isha confirmiwa.
You need security. Another security.
Hiyo mechi ngoja Cheche.
You gotta put two and two together.
Hiyo sai hata kama ni the deepest conversation tuna have msee. Wadau, acheni nimepigiwa emergency, natoka hivi na kama.
But I think it has to be something that you've related to in the way that can suggest hiyo inaweza happen.
Msee, I'm home alone. What would be the other
Kuna mtu anaweza kuambia they are home alone, umwambie, "Kwani wazae wako wapi?" You know?
Hapo sawa, unajua ni wewe unajicheza.
Depending na who it is.
Dem akisema I'm home alone anajua kitu ni kitu anasema.
Watanzania wanasema unabidi ujiongeze.
Ina depend ni
Oh yeah.
Sasa let me ask you, in a normal setting, beshte yako mimi kupigia kuambie, "Boss, niko mtaani peke yangu."
nani.
Yeah.
Just like that.
Azi hii walikuwa na Juliana hali, akamuuliza, "Wewe unafanya nini?"
No, buda, demo akikupigia na ukijua niko peke yangu, that means it
Akamwambia, "Niko tu mtaa."
Yeah.
is what it is.
Like msee,
Like,
Kwanza amekuulizaje, una do?
yeah, uko unadu?
Unadu, unadu.
Ngoja, alikuuliza kwanza unadu?
Unadu.
Unadu? Like form?
Unadu.
let me have a question for y'all then.
Eh.
What if, yes, went over, yes, she's home alone.
Ehe.
Lakini hakuna kitu unapewa, bro. Unakuja tu kado na mwili.
Sasa hamna kitu kama
But kuna wenye anatafuta tu company.
Msee, ngoja. Kuna
That's
unanipotezea muda.
ngoja, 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 ngoja.
still a win, that's still a win, bro. That's still a win.
Ah ah.
No.
It's still a win. A win is a win.
Ngoja, ngoja.
Ah ah.
Mhesh, Mhesh.
No.
Hiyo ya I'm home alone ni ule like mwenye unajua ukienda huko hakuna story mob.
Hamna story mob.
Wewe ushajua, pia yeye anajua.
Yeah, si ndio maana nilisema ina depend.
Yeah.
It's very dependent on.
Yeah, lakini hiyo ya I'm home alone hauwezi pigiwa hiyo na mtu random.
Lakini ya
Exactly.
Ah, hiyo naye ziko kwa haizi kwa mtu random.
ubeshe yetu, ubeshe yako mwenye ulisema alipigia, ulifeel aje? Hiyo ni ya beshe ama ni ya
Yake ilikaa ya beste, unajua inadepend na pia wewe unaweza jua huyo msi.
yeah.
I don't think this lady was gonna be home alone for more than another 30 minutes.
Ah. Okay.
Ama hiyo usiku lazima angelala na security.
Hey, yo.
Unajua
Juu she was in a dire state, msee. Alikuwa kwanza mawingu, anasema mawingu, sijui unyevunyevu, sijui nini, sijui kunanyesha huko kwao.
I think it's the build up. It's not even that I'm home alone. It's the build up. What are you doing? That's one.
Ehe.
I'm doing this and this and this.
Unadu.
What about you?
Yeah.
I'm home alone. That just sets everything. You know what time it is.
Yeah, uko sawa.
If a girl asks you what you're doing and I'm home alone, that's
By the
But unajua kuna dem, kuna
Lakini ina depend tu lakini.
she's going somewhere.
watu watasikiza waseme, mbona mtu akisema "I'm home alone" hiyo tu ndo, ama ni akili yako
now hebu niulize.
Unajua guys, we are.
imezima, hii kichwa ingine imeamka ndo inafikiria sasa
Na no, unajua the thing is that hata senses zako zinakuwa heightened, ushaanza kucalculate.
Yeah.
But then nikitoka hapa 4:29, nifika pale 5:03, naweza piga 30
Oh yeah.
nitoke by 5:05.
minutes. But no, yeah, by 5:05. Dakika mbili zako hapo. Boom, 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 utoke. But then hata ile ka kulikuwa game inaanza 7, nitata tu faster.
By the way, nimecheki story kama hizi zenye unapata demo anakupatia signal fulani, maybe una zero different jamaa ina end up maybe kuna watu wengine.
Yeah.
Men don't see the signs. Men don't see signs.
I do.
No, mse amekupatia signal fulani.
Kuna zingine,
Wanaume hatuonangi signs.
Let me
Oh, I do.
kuna sign nyingine za kwa zimeshikwa tu hivi.
Oh yeah, wide
Eh?
sasa niambie
open.
If you're reading this, it's too
kama,
Yeah.
late. Kevo anagonga already.
but you now later on unapatana demo anageuka anasema huyu jamaa alikuwa alijiforce kuja kwangu and stuff.
Yeah.
The people just anakupatia signal fulani, anakuambia ni aje, it's green light bro, unaweza pita and then
Oh yeah, kuna hizo. Yeah. No, but unajua green light si kushika.
Yeah.
Watu waelewe hivyo. Green light si kushika.
Yeah. Ngine tu ni ile like
Ni ile not unless like it's been communicated.
kama si kushika basi hiyo green light ni kuangalia hivi ni hiyo ni what do you mean?
No, Buddha, you can tell like vile mtu like you mse unaweza tell wakati mna build up
Oh yeah.
Yeah.
to kupakatana.
Yeah, it's obvious. Yeah, it's obvious. It's obvious.
Yeah, unaweza tell.
Yeah.
Si eti juu umeona huu dem amecheka joke yako sasa unafikiria unaweza mshika.
Yeah.
Yeah.
No.
Yep.
Lazima nayo chess ukuwa umecheza kidogo.
That point, at that point.
Oh yeah,
Yep.
Yeah.
kuna ile you can
Yeah.
But mi nasema mse kama huyo amekupigia simu, amekupatia signal ni aje,
tell, you can tell.
Huyo obviously mnajuana.
Oh yeah.
tokea nini and stuff, then
So wewe unataka kufika hapo kama umetoa nguo.
Ai, hapana, unaweza
but
Alafu ngoja nikwambie.
ingia shower haraka haraka.
at the end of the day, si kufika hivyo utoe nguo.
Eti uingie shower.
Ai, hawezi jua kama umetoka kulima nini?
Wewe
Alafu you have to understand Madem na they are smart. Hawapay your signal to everybody.
Yeah.
Kuna watu, the specific people wanapay your signal. Kwa sababu mtu mwingine anaweza akapigia, akawapigisha round round na
But do you think kuna no
Kwanza atawaambia, but that unajua hivi, nani anakam, tuna chill night, tuko na
amwendi kwenye point.
Oh, yeah.
girls night.
Unaona eh? Lakini mtu mwingine anampa straight to the point.
Same same person.
Same same person.
Kuna udem niliona anatumia njaro fulani kali sana kucheat.
Treated differently.
Nani huyo?
So udem ame text side nigga wake, amuuliza, "Oya, unafanya nini?" Jamaa akamwambia anataka kutandika hii nyama juu haina mahali kwa kulalishwa.
I'm home alone.
Adem akamuuliza, "Unawezaje fanya hiyo mambo na niko?" Jamaa akamwambia, "Ah, si, lakini chali yako, your boyfriend, si ayuko nyumbani? Si sahii ashatoka job?" Akamwambia ako nyumbani, so kitu tutafanya, nitakutumia hii pesa uende ununue hii na hii na hii, hizi groceries ukuje nazo kwako. Nitamwambia nimeenda kununua groceries, nikuje ugonge dakika zako 30, nitoke na groceries nirudi, itakuwa imenibuyia time.
Hey, hii ni plan.
God damn.
Hii ni plan. Kwani money heist?
You will never know how sneaky women are
Yeah.
Hiyo ni kwani ni money heist?
until you're the side nigga.
Until you're the side nigga.
Until you're the side nigga, you will not.
Tuambie side nigga.
No. You will not believe. I promise you, you will
Ah.
Hey.
not believe.
Eh.
Hey.
I've been the side nigga, I'm not gonna lie. And I've seen things in this world. Boss.
Eh.
Boss.
Hey.
Women, tafadhali, please, woman, come.
Ati groceries.
Ah.
Hiyo plan kwanza ilipigwa aje? Na iko moved hiyo plan.
Eh.
That's smooth.
Ati kazi yako nitatoka tu na groceries.
Mi by then hata nipate hizo text nakwambia hii nayo ni kali. Enda, lakini hii ni kali. Hii ni meti, hii ni kali.
Nasema sorry sir.
Eh?
Sorry sir.
But pia hiyo na lazima pia like ikuwe ni somewhere pia convenient grow.
Eh. Buda, kila mtu hapa US unakuanga at like 5 minutes away from duka yoyote.
Oh, ni hapa hivi. Oh, yeah.
Yeah.
Yeah, ni hapa.
Hii nayo huwezi kuwa unaishi uko farm.
Na shopping tunajuanga madem akienda grocery shopping na amenunua vitu mob, of course ita take time.
Almost it might take more than an hour.
Yeah.
Yeah.
Na 30 minutes ishajengwa.
This one thing I believe.
Yeah.
This one thing I believe. Kama demu wako anataka kucheat, atakucheat. And you will never know.
Oh yeah, easily.
Same
Yeah, hiyo ni ukweli.
You will never know.
to men pia inakuanga hivyo, like mwanaume
Same same to men. Kama chali yako anataka kukucheat.
No, I feel like guys, we get lousy with it though.
mpe hata sekunde moja, hata mbili.
Atakula hiyo kitu. Lakini sasa wanaume
No, but pia
He's gone.
wafikiriangi msee.
Yes, nakwambia.
Yes, guys,
Wanaume
Mtu hata
were reckless.
Wanaume wafikiriangi.
unajua wanaume unaweza
unajua mbona? Because men don't plan to cheat.
Nakula tu.
Men don't plan to cheat.
Mzee.
No, so
Inatokea tu.
Sasa ni ile ya wana
women plan to cheat.
Oh
We, ya
si,
yeah, no, women plan.
wanawake upangwa.
Yeah, women plan.
I think
Ya wanawake upangwa msee.
Oh yeah, you have to.
sidhani kuna dem anaweza amka tu randomly aende eti aende adinyo. Unajua mwanaume una
Si madem, kuna madem pia wadinywa tu ovyo.
oya, kuna wadinyo nao wako. Hao wako.
Mwenye hata siku plan mse.
Hao wako.
Yeah, ajuangi time rungu inaanguka.
Ati wanaitwa nani? Wadinyoa.
Wale wenye wana niliambia
Ajui muda rungu inaanguka.
Inaanguka anytime. Shika, shika.
huyu msee those are the perfect interior designers. They've seen every kind of house.
Kila ceiling.
Oh wow.
We.
Every kind of ceiling. Kama ni gypsum, anajua hii yenye hii ndio imetoka fashion, weka hii sasa.
But it's crazy.
My interior designer is crazy.
It's a cold world. It's a cold world.
It is a cold world.
But mbona mnapenda kutetea wanaume hivi na maneno ya cheating? Eti mwanaume yeye akienda, unajua si eti amepanga, ni ile kitu tu imejipa. Kichwa moja ikazima, hii ingine ikawaka.
Damu ikateremka.
Kichwa moja ililewa, hii ingine kumbe iliwekwa
Oh yeah.
But I don't know alikujanga na hiyo like that such a lame excuse.
gas, iliwekwa jet fuel.
Akili yangu ilikuwa imezima, hii ingine iko wapi?
I think
That makes sense because I feel like
No, but shida watu
ni ukweli though, ni ukweli though.
kila mtu ako na potential ya kumake a right decision at any moment, but
Yeah.
In the no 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 no.
ni venye
but unajua kitu watu hufanya ni kublame pombe always.
No, no. In the heat of the moment, I think your judgment is very skewed
of course
Yeah.
at the heat of the moment.
So what has been your experience cheating?
Kwanza pombe ikiwa.
What? No, no, no. Hey man, I've been single for a while, so I don't be cheating.
Hey,
However, though, I'm gonna
Hey.
then is cheating on you.
be honest. I've had someone cheat on their boyfriend with me.
certified cheater. Hey!
Hey, hey.
And you support that because at the end
Yeah.
That was none of my.
of the day si wewe una cheat, ni yeye.
I mean, that's our decision. So what does that have to do with me? That's just, you know.
Alhamdulillah.
I then because if she's not getting what she's getting from the other end,
Hey!
Kuja hapa ni kutibu.
Actually, you're probably keeping their relationship intact.
Strong, by the way.
you see that?
Yes.
By the way,
Do you know some
I like your thinking.
catalyst.
I like your thinking.
people, acha niwaambie watu,
I like your thinking.
Yeah, I'm probably the who in the relationship.
some people that your person, ama see, they can be people.
Eh.
It has to be a person. If it's people, hiyo nayo amezidi.
Yeah.
Yeah.
But if there's someone that your partner ana cheat na yeye, I think they're probably keeping your relationship intact.
Yeah. Strong. Yeah.
Inaweza kuwa by the way, kama si huyo mtu mngekuwa mliachana.
So unajaribu kusema aje?
I'm not advising anyone.
Wanasaidiana.
Yeah.
Ah, no.
Si advise mtu yoyote.
Anasema wanasaidiana.
So mdai like,
It's not advisable. It's not
Definitely not advisable.
Because niwaulize,
definitely not advisable. Kwa sababu karma is real.
but so now you want marriage
Whatever you do to
Karma is very real.
now mnadai manini zi collapse bana, ma relationship ama stuff.
other people can happen to you too.
What do you mean?
unajua nasema
I thought that's mna advocate, mna where's your stand bana?
si hivyo, nasema kuna zenye zinasaidia kuweka relationships together.
No. Now what? Kuna zenye zina
I think this thing si pande moja tu, it has two sides to the coin.
Ni kama coin.
Na kuna hapa katikati mahali
Tumerudi hapa
Oh yeah.
it can be either or, you know?
kwa boda.
Juu nayo mimi first hand nimeona watu wamesaidika.
Hey. Huyu jamaa ni pastor.
Nimeona watu wamesaidika, like naona enyewe huyu mtu definitely keeps this relationship together.
Pastor ako na ushuhuda.
Oh yeah, kwa sababu sometimes you even give them some feedback kwamba, hey, usiachane na jamaa wako.
Hata wanawapeanga tips, oi, because oh,
Yeah, like yes. Oh yes.
Hapana.
Oh yes. Yes.
sasa
Hapana.
Oh yeah, you're a therapist.
yes, nimesikia hizo vitu. Let me tell you,
Let me tell you, ukishamdinya
Hapana. Mimi say hey.
madem, let me tell you,
boss, ukishamdinya unamwambia, you know what, keep your man, he's very good for you. Ukishamalizana naye na anarudi.
hiyo yako sijui, but yenye najua nimesikia ni kwamba unapatanga eti chali yako yule dem ana kucheat na yeye, actually yeye umpe advice because most
Amesema keep your man, he's good to you.
No.
of the time anapatanga ni mtu hata anaweza vent to. So unapata anampigianga story, anamwambia, hey, by the way, hivi na hivi, oh, by the way, madem upenda hivi, ameja mfanyie hivi mse, unapata hata anakuadvise vile utatreat dem yako vizuri.
Mfanye hii stingo.
Wewe uko hapo dem unatreatiwa vizuri, unashangaa, hey, na chali wangu siku hizi amechange, amekuwa mzuri, wewe amekuwa mzuri.
Oh yeah. Kumbe ni sai nigga ndo anapea advice. You should be thankful.
Unasaidiwa.
Hey, for sure.
Unasaidiwa. I'm not advising anyone, but unasaidiwa.
That's crazy. That's crazy. That's crazy. That's crazy.
It happens. It happens.
And on that bombshell, unasaidiwa.
Kubali kusaidika. Guys, tuonane.
It's been real.
Kuna mtu akona kitu ya kufunga?
See you on the next episode.
Nani anasaidiwa hapo? Mmesaidika?
Watakusaidika, wamesaidika. Keep your man, he's good to you.
Nice, nice Ian kukuhave around bana.
Ian, our banter guy.
Tunashukuru.
Yeah, man, keep your relationships intact. Love your man, love your woman.
Ian's favorite song is,
You already know what time it is. And I'm happy to be part of, help out with Ma-Foreign Podcast. You know what time it is.
Kuja tu.
Being real. Find me on YouTube and all the social platforms.
you know, Ian's favorite song is Cheater's Prayer.
Ah, no.
Si ile ya nani? Si ya Chris Martin.
Msinilebo hivyo.
Reply ya Cecile. Tuonane wadau.
Tuonane.